Ukioa mwanamke aliyekwenda shule, ujiandae mambo makubwa mawili. Moja, kutoa ripoti ya kila kitu atakachokihitaji, kwa sababu mwanamke ambaye akili ziko sawasawa hakubali kushikiwa akili. Yaani atakuhoji maswali na ujiandae pili kuyajibu effectively, kwa sababu aliyelikoroga, mnafahamu kulikoroga, yaani aliyelitibua, aliyelianzisha ni wewe mwenyewe. Ulioa mama mwenye akili, lazima uzivumilie akili zake. Yaani ukifika mwisho wa mwezi anajua na tarehe ambayo salari inaingia, atahoji mapato na matumizi, kwa sababu anasema mimi ndio mtu wako hapa, kwa hiyo lazima nielewe kinachoendelea. Usiseme haya mambo ya kuhusu wewe, kama una mahitaji nipe nikupe. Hapana, hela yote hata kama itakaa benki ijulikane mpaka senti ya mwisho. Kosa sio la kwake. Ulioa msomi, ulioa mwenye akili timamu. Kama hutaki kuhojiwa, nenda ushago, kabebe kamama hakajui kinachoendelea duniani. Yaani yeye ukimletea nyama asante, ukimletea mgauni hata kama ni oversize asante, ukimletea hata viatu vimemzidi unasema weka matambara asante. Yaani yeye ana shida. Lakini ukioa mama wa Nairobi, binti wa Nairobi, kameenda na shule, kamesoma kidogo, kana elimu, jiandae, vinginevyo umeyatafuta mwenyewe. Wamama mliosoma sekondari, shule ya msingi na mkafika na sekondari, punga mikono. Mkaenda mpaka chuo, punga mikono. Hao ndio danger zone yao. Amen. Kwa hiyo ukimbeba mtu kama huyo, jiandae. Atakudai maelezo kweli kweli, atakudai vitu, useme huyo ananidharau. Hakudharau, anataka kupata full information. Hataki kushikiwa shikiwa hivi, anataka kuambiwa kila kitu. Saa nyingine usije ukaona anafunga safari kwenda benki, kwenda kuangalia bank statement, kama ulitoa ngapi, na ili akompare na matumizi yako, kwamba kule nimeona zilitoka 100,000, lakini matumizi nimeona kama ya 10,000 hivi. Hebu fafanua, 90 zimeenda wapi? Fafanua. Ha, huyu mke ananipekua pekua, huyu mke ananisachi sachi, huyu mke so, no, makosa sio ya kwake. Ulioa mwenye akili, ungebeba zuzu. Lakini ulibeba mwenye akili. Fafanua. Wakati mwingine ukiona mke wako amekuweka kwenye kona, anakuhoji maswali mazito mazito, mshukuru Mungu, mwambie asante Baba, ulinipa mwenye akili. Sasa unaoa mke, unarudi saa 5, anasema tu karibu. Unarudi saa ngapi? Yaani hakuhoji. Unaondoka unaenda Kisii, unakaa siku 2, hakuhoji kwamba unaenda kufanya nini. Hapana mke hapo,